Ulivyoniuliza na mimi niseme kwamba siwezi kuzungumza chochote juu ya mgomo wa wafanyabiashara unaoendelea mpaka sasa, lakini kitu ambacho naweza nikazungumza ni kwamba ilikuwa ni siku ya Jumamosi majira ya saa 1 jioni ambapo nilipigiwa simu na mtu ambaye kwa wakati ule nilikuwa simfahamu, akihitaji kuonana na mimi kwamba kuna kitu nataka tujadili, na nilimpa muda kwamba nitazungumza na wewe baadaye, na bahati mbaya sikuweza kumrudia. Hata alipopiga tena simu zake sana sikuwa nimefanikiwa kuzipokea. Nikarudi nyumbani mpaka ilipofika saa 4 na dakika kadhaa usiku, gari ilikuwa iko nje ya nyumba yangu na nikapata shida kidogo, kwa sababu ilikuwa inapiga honi frequency. Nikapata shida kidogo kwa sababu ilikuwa ni usiku, kwa hiyo nikalazimika kutweet kwamba kuna gari iko nje ya nyumba yangu na sijui wamefuata nini, na niliwataarifu kwamba nitawajuza. Lakini baadaye baba alitoka nje kwenda kujua ni akina nani, na walijitambulisha ni maafisa wa polisi. Kwa maelezo ni kwamba walimpa vitambulisho akaona, kwa hiyo akawaruhusu waingie ndani. Walipoingia ndani tukawakaribisha na mimi pia nikawasalimia, baadhi yao nawafahamu, wakaniambia wana wito kutoka kwa RCO, kwa maana ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa. Nikawauliza shida kubwa ni nini, kwa nini nahitajika? Wakasema hawawezi kusema lolote kwa sababu wao pia hawafahamu, ni maagizo tu wamepewa. Kwa hiyo basi nikakubaliana nao, nikatoka nao nikiwa mimi pamoja na wao na babangu, tukaenda kituo cha polisi, tukamkuta RCO ambaye tulizungumza naye na baadaye akanipa mashtaka ama akanipa tuhuma ambazo nilikuwa natuhumiwa nazo kwamba nimesababisha taharuki, kwa maana ya kwamba nimefanya uchochezi, lakini pia nimeandika taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii hususan Twitter kwamba nimesambaza habari wafanyabiashara kwamba watagoma kuanzia siku ya Jumatatu na kuendelea. Kwa nikatakiwa kuwasilisha vifaa vyangu vya kielektroniki. Kwa hiyo tukalazimika kurudi tena nyumbani kwa ajili ya upekuzi. Kwa tuliondoka tukaenda nyumbani kwa ajili ya upekuzi na tulikosa wa viongozi wa kiserikali pale, tukalazimika kuchukua majirani ambao tulisaidiana nao kwa ajili ya upekuzi, na baadaye tukarudi tena kituo cha polisi ambapo nilikuwa nalazimika kutoa maelezo, lakini sikuwa tayari kutoa maelezo kwa wakati ule, kwa sikutoa maelezo yoyote juu ya kile ambacho ninashutumiwa nacho ama natuhumiwa nacho. Na baadaye nikalazimika kubaki, kwa maana ya kubaki mahabusu mpaka jana majira ya saa 11 jioni ambapo nilipata dhamana na kupewa maelekezo ya kurudi leo tena kituo cha polisi saa 6 mchana kwa ajili ya kuripoti. Kwa leo nimekwenda nimeripoti, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimenishangaza ni kwamba nakumbuka leo asubuhi nilikuwa nimetweet, lakini nikaulizwa natumia kifaa gani kutweet. Natumia simu ama natumia kitu kingine, na hiyo simu ninayoitumia iko wapi? Kwa mimi nikawaambia tu hiyo simu ninayotumia nimeazima kwa majirani. Kwa nimepewa tena maelekezo ya kurudi siku ya Jumanne ya tarehe 2 ya mwezi wa 7. Kwa ufupi naweza nikaielezea hiyo scenario namna ilivyoanza na mpaka hivi ilivyo, ili Watanzania waweze kufahamu kwamba ilikuwaje mpaka nikakamatwa. Kama nilivyosema kwamba siwezi kuwa mtabiri wala siwezi kuongeza chochote hapo, lakini angalau ninyi wanahabari, lakini Watanzania wote kwa ujumla nadhani wanaona kinachoendelea.
Kwa hiyo sio jambo ambalo liko sirini kwamba hakuna anayeona, ni mambo ambayo yanaonekana leo kama mnavyoona, na nimesikia pia mbunge Msukuma bungeni anazungumza juu ya mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo, lakini pia nimeona mitandao mbalimbali ikiwa imeandika ama kutuma picha za namna ambavyo hali ya halisi inavyoendelea Kariakoo na maeneo mengine, ukiwa na hali ya utulivu sana, huku maduka mengi yakiwa yamefungwa. Hicho ndo ambacho naweza kuzungumza. Ninachoweza kusema labda ni shauri serikali kwamba ni muhimu sana ikazingatia maoni ya wananchi na ni muhimu sana ikawa tayari kupokea kero kutoka kwa wananchi. Ni hatari sana kuzuia watu wasiseme juu ya mambo yanayowaumiza. Kwa hiyo kama wafanyabiashara wana kero, kama wafanyabiashara wana mambo yao, ni muhimu sana serikali ikawasikiliza. Matumizi ya nguvu kubwa labda ya jeshi la polisi, nimeona mkuu wa mkoa ameenda pale na jeshi la polisi, kuna wakati amejaribu kutoa vitisho. Nadhani matatizo hayawezi kutatuliwa kwa kuwatisha watu ambao wanakumbwa na hayo matatizo. Matatizo hutatuliwa kwa uongozi shirikishi. Washirikiane na wafanyabiashara, wazungumze nao, wajue ni nini hasa msingi wa matatizo yao, ili wanapokwenda kuyatatua wayatatue wakiwa wanafahamu kwamba wale ni Watanzania, wale ni walipa kodi, wale ni wananchi ambao wana haki zote za kulalamikia mambo ambapo yanakuwa hayaendi sawa katika nchi yao. Lakini kuwatisha ni kukosa ushawishi. Kiongozi akitoka katika misingi ya sheria na utawala bora akaanza kutumia nguvu ya dola ili kuwadhibiti wasiseme matatizo yao, wasieleze hisia zao, mambo yanaweza yakawa mabaya sana baadaye. Ni muhimu sana serikali ikaepusha machafuko kwa kukaa na kushirikiana na wananchi na kusikiliza kero zao. Usipowasikiliza watareact kwa namna nyingine, pengine hiyo namna ambayo watareact kwa upande mwingine inaweza ikaleta madhara kwa nchi, kitu ambacho hakiwezi kuwa salama.